Naam, asante sana kwa kuendelea kuiamini Baraka FM Radio. Kipindi hewani ni Chemichemi, ndicho ambacho kinachukua nafasi ya kuendelea kusikika kwenye spika redio ya kwako. Karibu sana. Mimi ni Hobokela Lwinga, ambapo tutakuwa na wakati mzuri wa kutazama tathmini ya mtaa, na leo tathmini ya mtaa tunatazama kuporomoka kwa maadili kwa watoto kwenye jamii yetu. Nini chanzo na nini ambacho tunaweza tukakifanya ili maadili kurejea kwenye nafasi yake? Tupo pamoja hapo na tutaungana pamoja kupitia 0752107107. Lakini usisahau pia kwenye neno la faida kama ilivyo kawaida, kwenye jicho letu msikilizaji, kwenye jicho letu tunaitazama taarifa ambayo inatokea katika shule ya sekondari Mishepo kata ya Nyamalogo pale wilayani Shinyanga, ambapo shule hiyo ina uhaba na ukosefu wa vyoo na kusababisha ama kupelekea wanafunzi kwenda kujisaidia vichakani. Mara nyingine wanatumia ama wanashare choo kimoja na walimu wao. Je, tutatazama hapo athari ambazo zinaweza zikatokea ikiwemo pia magonjwa ya mlipuko. Lakini pia kwenye neno la faida tutakuwa na mwalimu Peter Mitimingi, yeye atazungumza na wamama, akina mama. Bila shaka mnanisikiliza jioni ya leo. Niko na mwalimu mtaalamu wa saikolojia, lakini pia mtaalamu wa masuala ya ndoa na malezi pia na makuzi. Huyu si mwingine marehemu Peter Mitimingi ambaye leo anazungumza na akina mama. Akina mama mmeshindwa kusimama kwenye nafasi zenu. Yeye anasema mnatia aibu. Tutakuja kuungana naye baadaye. Baki hapo hapo, utayajua mengi sana kuhusiana na mwalimu Peter Mitimingi. Lakini usisahau niko na udhamini mnono wa Betika Tanzania, wananipa nguvu ya kutosha, bila kuwasahau rafiki zangu Hansmax Company Limited. Kama afya inalegarega, basi wao wataweza kukusaidia. Nitarejea dakika chache zijazo kuja kuunguruma na wewe kupitia spika ya redio yako. Usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Facebook na Instagram kwa jina la Baraka FM Radio Mbeya, utatupata hapo. Huku Instagram pia kwa jina hilo hilo Baraka FM Radio Mbeya. Bila kusahau YouTube tupo hapa tukiwa tunapatikana kwa jina la Baraka KMT Online TV, tunapatikana kwa jina hilo, utatupata hapo na utatufuatilia pia. Kikubwa usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Yote yatakuwa yakikudondokea mara zote tutakapokuwa tukikuwekea mambo mazuri, yote yako hapa. Mimi ni Hobokela Lwinga, narejea dakika chache zijazo. Endelea kuwa pamoja nami na hii ni Chemichemi ya Baraka FM Radio. Ni shida sana. Jamani, watu mnaosimamia kwenye sekta ya elimu, mtusaidie kutembelea hizi shule. Kuna shule hamzitembelei zina kadhia kama hizi. Inawezekana sio Shinyanga tu, ikawa na maeneo mengine. Kwa watu mnaotusikiliza jioni ya leo, hakikisheni mnaohusika kwenye usimamizi wa elimu nchini nasimamia vyema, ili watoto wetu huko wasije wakapata maambukizi ya magonjwa ya mlipuko, alafu tukaanza kulaumiana. Sasa nani amesababisha? Kumbe ni sisi wenyewe, mazingira yetu ambayo tumeyaweka sio rafiki ya kumfanya mtoto aendelee kupata elimu. Sasa kama watoto wanajisaidia vichakani, hakuna vyoo, na watoto wanakula, wanashinda pale shuleni, wanasoma, vyoo havipo, tutegemee nini hapa? Tubadilike jamani. Wasimamizi wa elimu, tafadhali sana tusaidie huko kwenda kutembelea huko na kuona mazingira ya watoto yakoje, yamekaaje, kila kitu kiende sawa. Kiende sawa bwana. Tena vijijini huko ndo usiseme. Vijijini huko kumesahaulika kweli. Kumesahaulika. Mtazame kwa kina. Mtazame kwa kina. Na nyie maafisa elimu wa kata huko muwe mnasema jamani, natoa taarifa. Si mmewekwa huko kwa ajili ya usimamizi? Toeni taarifa kwamba hii shule iko hivi na hivi na hivi, iko hivi na hivi na hivi, alafu kisha uone kama hatua hazijachukuliwa. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi msikilizaji wa Baraka FM Radio. Hapa ndani unaweza kuungana pamoja na mimi kupitia 0752 107 107. Hiyo ndio namba ambayo inanikutanisha mimi na wewe jioni ya leo kwenye kipindi cha Chemichemi. Ninayo mengi mazuri ambayo nimekuambia hapa. Baadaye kidogo nitakuja na neno la faida kutoka kwa marehemu Mwalimu Peter Mitimingi ambaye leo anazungumza na akina mama. Je, akina mama mko tayari kuungana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Peter Mitimingi? Basi kaa hapo hapo ili tuweze kusaidiana katika nafasi ya kupata elimu ama kujifunza. Nimeona jumbe zenu hapa, nitakuja kuzipitia. Kaeni hapo hapo, na hii ni Baraka FM Radio, sauti ya matumaini na ukombozi. Mimi ni Hobokela Lwinga, bado niko na wewe jioni ya leo. Hivyo ni kusihi usiondoke kwenye speaker radio yako ili tuendelee kuzungumza pamoja, nikiwa na udhamini mnono wa Betika Tanzania pamoja na Hansmax Company Limited ambao wananipa nguvu ya kutosha ya kuhakikisha mimi naendelea kukupa kile kilicho bora jioni ya leo, ndani ya Chemichemi dakika 45. Narejea. Bwana, mimi narejea kwa kishindo kikubwa sana nikiwa bado niko na wewe ndani ya Chemichemi ya Baraka FM Radio hapa hapa, tukiwa bado tunaendelea kukupatia kile kilicho bora zaidi. Na uzuri pia ni kwamba tunapatikana hata kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukatufuatilia, ambapo kwa Instagram sisi kama Baraka FM tunapatikana kwa jina la Baraka FM Mbeya, utatupata hapo. Lakini ukienda Facebook jina hilo hilo Baraka FM Mbeya utatupata. Ukienda YouTube pale utatupata kwa jina la Baraka KMT Online TV. Hata sasa hivi pia unaweza ukatufuatilia, tuko mbashara kabisa tukiwa tunakuletea matangazo hapa hapa kwenye studio bora za Baraka FM Radio. Mimi ni Hobokela Rwinga na hii ni Chemichemi ya Baraka FM dakika 45. Sasa ni wasaa mzuri wa mimi kuendelea kuwa pamoja na wewe. Unajua bwana, leo nimekwambia tunawazungumzia wanawake kwenye neno la faida. Sasa kabla sijakupeleka kwenye neno la faida, naomba nikujuze habari njema kupitia Betika Tanzania. Betika Tanzania ni chaguo la mabingwa. Mabingwa wote tunaishi kwenye ulimwengu huu wa kibingwa kupitia Betika Tanzania. Kwa hiyo ni fursa yako pia wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza kupitia huko. Tunaungana pamoja pia kuishi katika ulimwengu wa kibingwa. Unachotakiwa kukifanya sasa hivi saa 1 leo Ijumaa, Yanga atakuwa akimkaribisha Prison katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, Dar es Salaam, ambapo pia wewe unapata fursa ya kushinda fedha ambazo utaweza kubeti kupitia Betika, kampuni bora kabisa nchini Tanzania ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba sasa hivi unanisikiliza vizuri, chukua simu yako hapo, twende sawa hapa ili tuweze kujishindia fedha kwa shilingi 500 tu. Yaani wewe anza kuweka 500 tu, utakuja kunisimulia kesho bwana nini ambacho kimekukuta, si ndio bwana? Nyota 149 nyota 16 alama ya leli. Hiyo ndio menyu kuu ya Betika Tanzania. Ukifanya hivyo, kumbuka kuweka namba ya malipo ikiwa ni 54 54 54, huku kumbukumbu namba ikiwa ni 85 tu. Namba ya malipo 54 54 54, kumbukumbu namba ni 85. Betika Tanzania ni chaguo la mabingwa. Hapa mabingwa ndipo ambapo tunaishi na ndipo ambapo tumepachagua. Kumbuka tu hairuhusiwi chini ya wenye umri wa miaka 18. Betika ni chaguo la mabingwa. Karibu kwenye ulimwengu wa Betika. Karibu Betika Tanzania. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Sasa nikuletee habari njema kwa kutoka kwake mtumishi wa Mungu Mwalimu Peter Mitimingi. Huyu ni marehemu pia. Enzi za uhai wake, mafundisho yake yalikuwa ni chachu ya mabadiliko kwenye jamii yetu nzima ambayo ilikuwa ikimfuatilia. Na leo anazungumza na wamama wa leo. Yeye anasema wanatia aibu kwa sababu hawataki kufuata misingi ya maandiko kuzungumzia ama kwenye malezi ya watoto wao. Sasa unataka kujua Mwalimu Peter Mitimingi kwenye hili amelenga nini na anazungumza nini? Basi kaa hapo hapo, mimi nikudondoshee kwenye spika ya redio ya kwako.
Hapa nataka nichambue mambo machache kutoka kwenye andiko ambalo nimelichagua. Huenda ndo itakuwa sehemu yangu ya mwisho katika kipindi hiki. Tutasoma Tito. Hapa tutaangalia kipengele, wale wanaoandika, kipengele kinachosema kazi alizopewa mwanamke kwa ajili ya familia, kanisa na jamii. Wewe umepewa kazi gani? Kwa hiyo kuna kazi ambazo wanawake wamekabidhiwa, wengine wanazifanya, wengine hawazifanyi. Na hizi kazi wamekabidhiwa na Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na ule wa 5. Tito 2:3-5. Maandiko yanasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, na kuwa safi, na kufanya kazi za nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo haya mambo yanayofuata yako mambo 12, kazi 12 alizopewa mwanamke, ndio nitamalizia hapo, zinatoka kwenye ile andiko niliyosoma. Jambo la kwanza, wanawake wao wenyewe kwanza wanapaswa wawe na mwenendo mzuri wao kama wanawake. Shule ya kwanza ya aliyopewa mwanamke sio kufundisha jamii. Shule ya kwanza aliyopewa mwanamke sio kufundisha kanisa wala sio kufundisha familia. Shule ya kwanza ni kujifundisha wewe mwenyewe, mwenendo wako wewe mwenyewe. Mwenendo wako tu peke yake ni shule.
Your appearance peke yake ni shule. Kuna kitu watu watajifunza kwa muonekano wako tu. Kuna kitu watu watajifunza kwa kukutazama tu, bila wewe kuongea chochote, bila kusema kaeni hapa niwafundishe. Kwa kukuangalia tu tayari wataandika notes zao na kusema na mimi nataka niwe kama mama fulani, na mimi nikiolewa nataka niwe kama. Vijana wanasema na mimi nikioa nataka nioe mke ambaye atafanana na mama fulani. Wewe wanakufananisha, unatamaniwa na watu wengine wawe kama wewe. Wadada wanatamani wawe kama wewe, wakiolewa wawe kama wewe. Wanaume kule nje vijana wanatamani na wao wakija kuoa wapate mke kama wewe. Shule ya kwanza haianzii kokote, inaanzia kwa mwanamke. Wanawake wengi leo, watu wazima, wameshindwa kutimiza hili. Kwa hiyo leo tunapozungumzia kizazi kinabomoka, leo tunaposema, mara nyingi na wasio wanasema watoto wa leo wameharibika, na mimi huwa nawaambia watoto wa leo hawajaharibika. Wazazi wa leo ndio wameharibika, sio watoto, kwa sababu watoto wakizaliwa hawazaliwi na kitu, wanazaliwa na ile dhambi ya asili, lakini ile pipa liko empty. Chochote kitakachotumbukizwa kitaota. Ukipandikiza mema yataota mema, ukipandikiza maovu yataota maovu. Yaani chochote mtoto atategemea nini kinachowekwa ndani mwake, na mzazi asipoweka chochote, dunia ina vingi vya kuweka. Kwa hiyo unakuta mtoto kaharibika, mambo yameenda kombo, wazazi wanasema watoto wa leo wameharibika, lakini sio watoto, ni wazazi. Kwa
Umemsikiliza Mwalimu Peter Mitimingi akizungumza na wewe mwanamke ambaye ni mlezi wa watoto na unakaa na watoto, unazungumza na watoto, unasimama kwenye nafasi yako kama mama kwenye familia yako, au unamtegemea baba ndo aje asawazishe hata mahali ambapo panakuhusu? Mimi hilo swali nakuachia. Leo ni sehemu ya kwanza, tumezungumzia wamama wa leo wanatia aibu, wanashindwa kusimama kwenye nafasi zao. Maoni yako ambayo nilikwambia nitakuja kuyapitia hapa. Unasema watoto wengi sasa hivi hawaelewi kwa maadili ya wazazi pande zote, yaani baba na mama sasa hivi kuachana kwingi mno. Wewe ni Biadi Mzushi kutoka pale Tunduma, ndipo ambapo unapatikana kupitia ujumbe wako ambao umenitumia kupitia 0752 107 107. Mwingine huyu anasema mimi binafsi wewe ni Faraja Mwakalo, uko pale Mwambe. Tatizo viongozi wengine wanajali maslahi yao binafsi na kusahau kabisa majukumu waliopewa na mamlaka husika. Hivi serikali ichukue hatua kwenye shule hiyo ili kunusuru afya kwa watoto. Ndivyo ambavyo umeandika maoni yako hayo. Maoni ni mengi sana, lakini muda wangu sio rafiki hapa msikilizaji. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Asante pia kwa Betika Tanzania. Asante kwa Hansmax Company Limited ambao wamenipa nguvu ya kutosha. Nikwambie tu kwamba unayo nafasi ya kuendelea kushiriki pamoja nasi katika matangazo yote ya Baraka FM Radio kupitia mitandao yetu ya kijamii, tukianza na Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la Baraka FM Radio Mbeya, alafu ukienda YouTube pale tunapatikana hapa YouTube tunapatikana kwa jina la Baraka KMT Online TV. Tuko hapo na tunakupa kile kilicho bora zaidi. Naondoka hapa, tukutane kwenye mkesha wa usiku majira ya saa 3 za usiku. Nitakuwepo hapa pia kukesha na wewe, lakini na kuacha na hawa si wengine ni Neema Gospel Choir kutokea Dar es Salaam na rekodi yao Msalabani. Kumbuka tuko kwenye kipindi cha Majilio, kipindi cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa heri kwa sasa, tukutane baadaye.